Zuchu amefanikiwa kufikisha subscribers milioni 1 kwenye YouTube channel yake, kitu ambacho ni kikubwa sana kiukweli, kwa sababu hajamaliza mwaka tangu atambulishwe. Kama sikosei, nadhani mwezi wa 4 ndo atakuwa anafikisha mwaka mmoja tangu tumfahamu rasmi kama ni msanii ambaye atakuwa akifanya kazi chini ya lebo ya WCB. Kwa hiyo ndani ya miezi hii michache ameweza kupata namba hii kubwa kabisa ambayo kiukweli sio rahisi kwa wasanii, sio tu Tanzania, hata nje ya Tanzania kuweza kupata namba kama hii kubwa ndani ya muda mfupi kama huu, lakini yeye anaweza kusema ameweza hiyo, na ukizingatia ngoma zake nyingi sana zimekuwa zikipendwa, amekuwa akifanya muziki wake katika level fulani ya ukubwa sana, na sasa hivi tunamtaja Zuchu kama ni miongoni mwa wasanii wa kike wakubwa kutoka Tanzania, au sio? Sio kwamba ana muda mrefu, lakini kwa mambo makubwa ambayo ameyafanya ndani ya muda mfupi. Sasa ameandika hii kwenye akaunti yake ya Instagram ikiwa ni sehemu ya kuwashukuru mashabiki zake kwa kuweka kwanza screenshot ya namba hiyo ambayo inaonyesha subscribers milioni 1 kwenye channel yake, alafu akaandika 1 million subscribers, asanteni sana kwa upendo huu uliopitiliza wa kuniwezesha kufikisha subscribers milioni 1 ndani ya miezi 11. Nina vingi vya kuwashukuru, ila kwa leo history hii tuliyoiweka ndo ya muhimu. We have reached 1 million subscribers on YouTube. I can't thank you enough. Thank you so much for your endless support. Waiting for our gold plaque you like. So anasema kwamba anasubiri ile tuzo ya YouTube ambayo anakupa baada ya kufikisha subscribers 100,000, lakini pia milioni 1. So sasa hivi atapata ile ya gold kwa sababu tayari amefikisha subscribers milioni 1 ndani ya muda mfupi. Mafanikio makubwa kama haya.
Yeah, unajua tumezungumza makubwa sana kuhusu Zuchu tangia ameanza mziki, watu wamemfahamu rasmi kupitia WCB. Amekuwa akiandika sana historia kwenye mziki wake. Mara nyingi sana tunaona ni kwa muda mchache, lakini kuna mengi makubwa amekuwa kwa upande wake anayafanya. Hili pia kiukweli sio dogo. Tunaona wasanii wengine ikiwachukua muda mrefu sana kufikia namba hii, nachukua hata mwaka, wengine hata miaka miwili, umeone mwaka mmoja na nusu, lakini kwa Zuchu miezi 11 tu tunaona ameweza kufikisha idadi hii ya subscribers. Kwa hiyo kiukweli kwa upande wake kuna haja ya kupongezwa kwa sababu anakuwa ni msanii wa kwanza wa kike Afrika Mashariki kufikisha namba hii kwa muda kama huu. Yaani kiukweli Zuchu tunajivunia yeye na tunapenda kuona mafanikio yake, na mwisho wa siku kila mmoja tumsupport na kumpongeza kwa hiki ambacho amekifanya. Hongera sana Zuchu, na naamini kuna makubwa ambayo pengine yanakuja kwa upande wake.
YouTube yake ilifunguliwa rasmi mwaka 2019, ilikuwa ni Januari tarehe 29. Lakini sio kwamba ilianza kuupload kazi, tunahesabu pale ambapo alianzia, kwa maana ya kwamba kuweka kazi rasmi kama msanii chini ya WCB, ambapo ana miezi 11 tu mpaka sasa hivi. Na ukienda kwenye total views ama jumla ya views ambazo amezipata kwenye channel yake, yani kwa video zote ukijumlisha jumla ya views unapata ni zaidi ya milioni 141. So you can imagine zote hizi amezipata ndani ya muda wa mwaka mmoja tu. So pengine miaka miwili mitatu huko mbele atafikisha ile record ya bosi wake Diamond Platnumz. Tunazungumzia billion views. Kwa spidi kama hii, asipoacha akiendelea kuwa aggressive hivi hivi, na iona hiyo ikitokea ndani ya miaka michache tu ijayo, tutakuwa tunazungumza mengine hapa kuhusiana na mafanikio kama haya ambayo anaendelea kuyapata kupitia hizi digital platforms. Hongera sana kwake Zuchu, na wimbo wake wa Sukari nilikuwa naangalia leo umefikisha views milioni 21, kitu ambacho ni kikubwa sana kiukweli. Sijui kama alitarajia wimbo huu utakuwa na impact kubwa kama hii, lakini so far ni miongoni mwa kazi zake ambazo zimetazamwa zaidi kupitia mtandao wa YouTube. Hongera sana kwako Zuchu. Una mtazamo gani mwana SNS hapo kwenye sehemu ya comments? Tutapenda kusoma maoni yako, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati. Na sisi of course tunataka kufika hapo kwenye subscribers milioni 1 au vipi bana?